Tukianza na wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa, machampioni wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara na vinara wa kundi D kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao katika siku kwa ajili ya kuamkia kesho ama usiku wa kuamkia siku ya kesho Ijumaa wanaanza safari ya kuelekea huko nchini Benin tayari kwenda kukabiliana dhidi ya Asec Mimosas katika mchezo ambao unakwenda kupigwa siku ya tarehe 20 siku ya Jumapili katika nchi ya Benin kule ambapo Asec Mimosas wanatoka Ivory Coast lakini wanacheza michezo yao kule nchini Benin. Kikosi kinaondoka alfajiri ya kuamkia kesho. Zaidi maandalizi ya mwisho yapoje kuelekea katika mchezo huo? Afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ally anatujalia kile ambacho wamejiandaa nacho tayari kwenda huko nchini Benin.
Ya, hali ya mambo iko vizuri vizuri sana. Tunaondoka usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa maana ya Ijumaa alfajiri saa 10 tunaondoka kupitia Ethiopia na nataraji insha Allah tutafika Benin majira ya saa 5 saa 6 asubuhi hivi, ambapo tutapumzika kidogo na mchana tutafanya mazoezi yetu ya kwanza kule Benin, na Jumamosi halikadhalika tutafanya mazoezi yetu ya pili na mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Tunaondoka na jumla ya idadi ya wachezaji 24, benchi la ufundi pamoja na viongozi, na kiujumla ni kwamba kwa upande wetu kila kitu kiko tayari na tupo tayari kwa ajili ya hii vita ya kwenda kusaka alama tatu dhidi ya Asec Mimosas. Ya, ni wanasema ni moja kati ya michezo muhimu sana kwa Simba, lakini ni moja kati ya michezo migumu sana. Migumu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Asec Mimosas huu ndo mchezo wao wa mwisho nyumbani, kwa hiyo inawazimu washinde ili kufikisha alama 9. Baada ya hapa mchezo wa mwisho wanakwenda kumalizia kule Niger. Kwa hiyo ni lazima wachukue kabisa hapa point, alafu watajua huko mwishoni wanakwenda kufanya nini. Lakini ugumu wa pili ni kwamba Asec Mimosas wamekuwa na ngome imara sana wakiwa nyumbani kwao, wamekuwa bora sana wakiwa nyumbani kwao, wameshinda michezo yote miwili wakiwa nyumbani kwao kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kwa fakta hizo mbili, tafsiri yake ni kwamba mnyama Simba tunakwenda kukutana na mchezo mgumu mgumu kweli kweli, ambapo ni kiama cha kila mmoja, hasa kwa Asec Mimosas, kwa sababu hiyo ndio karata yake ya mwisho. Lakini kwetu sisi Simba tunasema tunataka kwenda kufuzu ugenini. Tumefuzu robo fainali kwa mara kadhaa, lakini mara zote tumefuzu katika ardhi ya nyumbani. Safari hii nikwambie tu kwamba tunataka kwenda kufuzu robo fainali ugenini huko huko Benin. Kwa hiyo benchi la ufundi linasema kwamba hii ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa Simba, mechi ambayo inakwenda kuandika historia mpya kwa mnyama Simba. Atakayebaki Dar es Salaam ni Hassan Dilunga HD ambaye bado anaendelea na matibabu ya goti lake baada ya kuumia wiki chache zilizopita. Ni kweli wana fursa ya kwenda kushangilia timu Benin, lakini ukweli ni kwamba Benin ni mbali na vitu vingi viko tofauti. Cha msingi kwa mashabiki wa Simba tunaomba dua zao, maombi yao ni muhimu sana na timu iweze kufanya vizuri. Lakini kama ilivyo kawaida yetu, siku ya Jumapili ambapo timu itakuwa inacheza, wao hapa nyumbani jukumu lao ni kuvaa jezi. Yaani hata mtu kama anakatiza mitaani afahamu tu kwamba Simba yuko Benin anacheza, lakini Tanzania imependeza kwa rangi nyekundu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 4 tuna mchezo hapa Dar es Salaam dhidi ya Union Sportive La Gendarmerie Nationale kwenye mchezo wetu wa mwisho kabisa, mchezo ambao tunakwenda kufunga dimba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Wana Simba nawaambia kuanzia hii leo waanze kujiandaa mchezo huo. Ni mchezo ambao nataka wana Simba wote siku hiyo tushiriki Benjamin Mkapa, tuje tuhanikize, tushangilie, tupige kelele mpaka wale US Gendarmerie wapagawe kama ambavyo walipagawa RS Berkane, wakavuta pumzi ya moto, wakataka kususa. Ndicho hicho hicho kiwatokee watu kutoka Niger.